Awache.
Unaweza muinua hivi na uliniinua hivi.
Ambare tujaribu, ongea na Rapudo awache tujaribu.
Unaweza muinua? Ah. I know utamuinua kwa imani bwana. Wewe type yako ni mimi, ni vile unakataa na Mungu si kama wewe. Utakaa single mpaka Mungu akwambie huyo ndio type yako. Nashangaa maisha yake inakusumbua na ndoa, kumbe demu FB ni wako unatafuta Amber Ray.
Aki Bebii, siku nyingine si utatuvunja mbavu. Yaani mimi nimecheka mpaka hata nyinyi wenyewe hebu pia muangalie hii watu hawa watu. Sijui kwa nini walikataa kuendelea na hii kipindi, lakini ilikuwa inabambisha. Yaani Bebii anamwambia, wewe umeumbiwa mimi, mimi ni wako, wacha kukatakataa hapa. Obina yeye kazi yake ni kucheka tu. Alafu Obina anarudi hapo anazungumza, anasema ya kwamba mwenzako alipenda mtu akaenda akaweka tattoo kwa kipaji hapa, kachora jina ya huyo mtu mwenye amempenda. Na wewe Bebii anamwambia wewe si kitu cha kutangazwa ama cha kuadvertisiwa, ni gold. Uliona lini gold ikiadvertisiwa? Nimekusave kwa moyo wangu wote, nimekusave kwa roho. Obina kwa hapo anasema lakini wewe. Kwa hiyo wale watu wawili they were meant to be together and we really admired them being together and we still want to see them together. I don't know what happened, but eish, Bebii mlikuwa mnaendana na Obina bwana, unaambiwa. Lakini saa hizi sidhani kama watu mie huona kwa umbali kama yani bado wako pamoja, ni kama walikanyagia kuweka vitu zao hadharani, lakini wangerudi kwa ile kazi yao na waendelee na mapenzi yao chini chini. Ama mnasemaje nyinyi? Wangerudi wafanye kazi pamoja and then waendelee na mapenzi yao kichini chini, kwa sababu ukiangalia watu did admire them together. Kusema tu cha ukweli, watu wakiona weekly show, Weekly show ikianza tu watu mbio, Unaona? Yeah, so we would like them to be together, lakini wako pamoja guys, wanafanya chini ya maji. Mi kitu chenye kinanifanya nishuku wako pamoja ni kwamba kuna nguo wanakuanga wanavaa zikiwa zinataka kufanana. Alafu unaona ile siku ya show ya Obina ile, Bebii alikuja na crown. Who are you uvae crown? Yaani wewe ujivalishe tu crown unajiendea endea. Alafu one thing inaniassure kwamba wanaweza kuwa wako pamoja chini ya maji ni Bebii still being recognized, yeah, by the family. Okay? The family, hata ni huyu mwingine tu alikuwa anataka kuharibu Omoshi hapo. Unaona? Lakini naye akajua kwamba hajui. Unaona? Lakini yule dadake Oga Obina, Bebii ashampatia zawadi za birthday, wanaongea vizuri pamoja. Unaona? Ndio maana wako chini ya maji. Yeah, so any event Obina anakuanga nayo, Bebii ako hapo. Unaelewa eh? Every event yenye Obina anafanya, Bebii ako hapo. Mimi niliangalia nikasema we, Bebii amekuja hadi mpaka na crown. Hey, alafu baadaye akaitoa akakaa tu hivyo, lakini alipoingia kwa hiyo event alikuwa amevaa nini? Crown. Alafu ukiangalia kazi zenye wanapata pia zinataka kufanana fanana, inaonekana kuna connection. Because Obina akikuwa upande huu na Bebii anakuwa upande ule mwingine. So I think these people decided to like, let's do it this underwater. Unaona eh? Wacha tuifanye kuwe chini ya maji kwa sababu watu wametuandama sana kwa mtandao. Uliona wale watoto wa shule juzi, hiyo nini? Hii video yenye nimefanya ya mwisho hapo. Watoto wa shule wanamwambia ehe, huna mtu na Obina. Kwa hiyo hiyo kitu ilishika hadi watoto wa shule wanajua Obina tu na dem wa Facebook they are together. Sasa hii mambo yao sijui mtu anaenda anaanzisha kipindi chengine akiulizwa sijui Obina, why are you doing this to us? And we admired you people. You were very very doing well in that hicho kipindi cha weekly show. Na watu wakaandamana kwa Comment section watu wakafanya maandamano like regesha hiyo kipindi nini, lakini mwisho wa kwisha Obina alisema yeye anashika watu mkono. Amemshika yule mkono na akamwona mahali amefika anaweza, akamwachilia ashike wengine mikono, na yeye pia akiweza ashikilie wengine mikono. Hivyo ndio kunaendanga, lakini we sisi hatujapendezwa na roho zetu hazijatulia. Tunataka hawa watu wazidi kuendelea pamoja. Wazidi tu kuendelea pamoja. But anyway, huwezi force mtu, but si kuforce. Hata nyinyi wenyewe mnaona kwamba these two people wanakaa vizuri wakiwa pamoja. Mm. We used to laugh. Hiyo show yao ilikuwa moromoro. Yeah, ilikuwa moto sana. Anyway, tunawatakia maisha mema mazuri. Yes, and we celebrate them and we love them. So if you haven't subscribed to this channel, please do so. And for my returning subscribers, thank you so much. I salute you. If it were not you, I could not be where I am right now. So big up yourself and thank you for your support.